Ukiongelea matajiri vijana zaidi Afrika, huwezi kumwacha Mohamed Dewji almaarufu Mo Dewji. Jina kamili Mohamed Gulamabbas Dewji. Alizaliwa mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 1975 huko Ipembe, Singida. Ni mtoto wa pili kati ya watoto sita wa mzee Gulamabbas Dewji na Zubeda Dewji wenye asili ya India. Ni Mo Dewji ambaye alifanikiwa kusoma elimu yake ya kwanza mkoani Arusha kwa elimu ya awali na baadaye akajiunga International School of Tanganyika iliyopo jijini Dar es Salaam. Na jitihada zake za elimu hazikuishia hapo. Mzee Dewji mnamo mwaka 1992 aliamua kumpeleka kijana wake nchini Marekani katika moja ya academy zilizokuwa zikifundisha michezo ya golf. Kumbuka kuwa katika kipindi hicho golf ni mchezo ambao ulikuwa ukipendwa zaidi na Wahindi. Alipokuwa nchini Marekani alifanikiwa kujiendeleza kielimu na kusoma shule mbalimbali kama vile Trinity Preparatory School na Saddlebrook ambayo alimaliza elimu yake ya juu. Ndipo mwaka 1996 alijiunga na chuo cha Georgetown University, Washington DC nchini Marekani. Hapo aliweza kupata shahada yake ya kwanza ya biashara za kimataifa na fedha, yaani Bachelor of Science in International Business and Finance. Ndipo mwaka 1998 aliweza kumaliza masomo yake na kurejea nchini. Mwaka 1999 Mo Dewji alirejea nchini na kuingia kwenye kampuni ya mzee Gulamabbas Dewji na kuwa kama meneja wa kampuni hiyo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na ufanyaji kazi na cheo kinaongezeka na kuwa mkurugenzi mkuu wa masuala ya kifedha, yaani Chief Financial Officer. Ndipo mwaka 2005 aliamua kujikita kwenye siasa na kuwa mbunge wa Singida kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi hadi 2015 na kuamua kuachana na siasa na kuweka nguvu zaidi katika biashara na ujasiriamali. Aliweza kupandisha utajiri wa kampuni ya Mohammed Enterprises kutoka dola milioni 30 mpaka kufikia dola bilioni 1.6. Na siku zinavyozidi kwenda hadi kufika mwaka 2019, jarida maarufu la nchini Marekani la Forbes liliripoti kuwa anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 1.9 na ikiwa ni tajiri namba 17 kwa vijana Afrika, na akaweza kuwekeza hadi nchi 17 huku akiwa na wafanyakazi zaidi ya 2500. Mo Dewji aliendelea kushika rekodi ya kuwa tajiri namba 1 Tanzania, pia akiwa ndiye mwekezaji mkuu wa timu ya Simba Sports Club. Pia na sehemu kubwa ya utajiri ni ikiwa uwekezaji kwenye viwanda, vyakula, vyombo vya usafirishaji na kadhalika.